Whoa, I see you are back again. Please, this time go and subscribe, press hiyo alama ya kengele, alafu rudi hapa tuanze kupiga mada ya leo. Duka Huru.
Okay, leo nataka nikupitishe katika hatua za kuibadilisha akaunti yako ya Instagram kutoka personal into business. Now, ili kubadilisha akaunti yako kutoka personal kwenda business, kuna hatua mbili za kuibadilisha akaunti yako kutoka personal kwenda business. Hatua ya kwanza ni kupitia kwenye edit profile. Now, hii ni option ambayo kuna baadhi ya account au baadhi ya simu una uwezi kuipata hii option kupitia edit profile. Unaona hapa pameandikwa switch to professional account. Now, hii ni hatua number 1. So kuna wengine hawawezi kuipata hii hatua kupitia edit profile, watatumia hatua namba 2 ambayo unaipata kwenye setting za Instagram. Kwenye setting za Instagram ukiingia utaona sehemu pameandikwa account. Ukifungua kwenye account, ukishuka mpaka chini kabisa utaona sehemu imeandikwa switch to professional account. Ukibonyeza kwenye professional account utaona step ya kwanza kwenda kuelekea kuibadilisha account yako ya personal kwenda business. Now, kuna benefit gani za kubadilisha account kutoka personal kwenda business? Tazama account ikiwa personal ya Instagram, ukifungua post yoyote mfano wa hii, hauwezi kuona hii post imeperform kiasi gani, imefikia watu wangapi, wangapi wamelike na kadhalika. Lakini ukiwa na business account utaweza kuona post yako inafanya vizuri kiasi gani, nani anakufuatilia, kuna kitu kinaitwa insight. Umeona kwenye personal account hakuna insight. Now tuanze kuibadilisha account ya Instagram kwenda business. Unaweza kutumia option kati ya zile mbili. Unaweza kupitia kwenye setting ambako unaenda kwenye account, alafu utashuka sehemu pameandikwa switch to professional account, au unaweza kutumia option ya kuedit profile kisha utaona sehemu imeandikwa switch to professional account, utabonyeza hapo kisha unafuata hatua zinazofuata. Now ukishaanza kubadilisha account, hii ni step namba 2. Ukianza kubadilisha account kwenda kwenye business, kuna faida gani ya kuwa na business account? Okay, faida namba 1 wanasema switch to a free professional account. Now, what are the benefits of having a business or professional account in Instagram? They say with a professional account, you can get access to insight about your followers and account performance, new contact options and more. Now, ukiwa na business account au ukiwa na professional account kwenye Instagram, unaweza ukaona kuhusu insight yako, unafanya vizuri kiasi gani, watu gani unawafikia, wana umri gani, wanapatikana wapi na muda gani wako online na wanafuatilia content zipi zaidi. Unaweza kupata option za kufanya matangazo kufikia watu wengi, na pia unaweza kupata access ya contact zako waone account yako ya Instagram. Now hiyo ni benefit number 1. Benefit number 2, unaweza ukajifunza kuhusu followers wako. Followers wako ni wana umri gani, jinsia gani, wanapatikana wapi, yes, unapata insight kuhusu followers wako. Benefit namba 3, unapata pia kuweza kufikia watu wengi kwa kufanya professional ads. Professional ads ni zile tunaitaga sponsored ads. Now hizi ni benefit ambazo unazopata once ukiwa na professional account from Instagram. Also unaweza ukasynchronize contact zako from your email, from your phone book, from your messenger, Facebook Messenger, zote unaweza ukazi access through your Instagram professional account. So now umeelewa step number 2 inakuonyesha benefit au faida za kuwa na Instagram professional account. Kisha ukishaelewa hapo, unabonyeza hapa maandishi ya blue imeandikwa continue ili kuendelea step inayofuata. Step inayofuata wanakwambia elezea nini kinakuelezea vizuri zaidi. Wanamaanisha wewe hii akaunti itahusika na kitu gani. Nakupa mfano, ikiwa unafanya masuala ya kutengeneza content, unabonyeza hapa kwenye video creator kama mtu wa video creator. Kama unafanya masuala tu ya content creation, unaweza kuja hapa kwenye blogger, au labda unaweza kuja kwenye content creator, au labda ni entrepreneur. Inategemea na wewe unafanya biashara gani. Kama unauza bidhaa na huduma, unabonyeza hapa kwenye product and services. Kama unafanya restaurant, utaweka restaurant. Kama unafanya cosmetics and personal care, cosmetics. Kama ni grocery store, unabonyeza grocery store. Kama ni photographer, utabonyeza photographer na kadhalika. So mimi the best ambayo inanifaa ni tutor. Mimi nimechagua tutor au teacher kwa sababu natoa elimu kuhusu biashara na mitandao. Now, ukimaliza kuweka description yako utabonyeza neno done. Hapo tayari umesha save na unataka sasa kuhamisha activity zako kutoka personal into business or professional activity. Now, watakuuliza chagua, are you a business? Wanamaanisha kama unauza bidhaa, una duka, una ofisi au unasaidia jamii kwa namna ile yoyote, unachagua business.
Sasa tofauti ya business na creator ni ipi? Business ni kama una ofisi au labda unahudumia jamii au labda unatoa huduma kwa jamii, unauza bidhaa na kadhalika, utachagua business kwa ajili ya akaunti yako. Lakini kama unatengeneza maudhui yako mwenyewe, una miziki yako, una picha zako unachora mwenyewe, unatengeneza video zako mwenyewe, yani a creator, utachagua creator. Ukiwa mwanamuziki, ukiwa ni mtu maarufu, ukiwa labda wewe ni producer, unachagua creator. Tofauti ya hizi function mbili baadaye nitakueleza zaidi kwenye video zinazofuata, lakini leo tumalize na step ya kuchange your Instagram into professional account. Now hapa ni wanakuuliza, do you want to merge your account in one account center? Wanamaanisha Facebook account center yako itahusishwa na Instagram account yako. Sasa wanakuuliza, je, unataka ziungane kwa pamoja ili kusaidia ku log in? Wakati mwingine ukisahau password ya Instagram, wanakusaidia ku log in kupitia your Facebook. Hiyo ni option nzuri, so sema tu continue. Unaweza ukachagua not now, lakini ukicontinue it's best kwa sababu unaiunganisha Facebook yako na Instagram yako. Hii itakusaidia baadaye kutunza taarifa, kutunza kumbukumbu, na hata ukipoteza account yako inakuwa rahisi kwa sababu una share zile linked account. Now ukishafika stage hii, bonyeza continue ili kuendelea mbele. Na hapa sasa, haya ni maelezo ya kuadd account yako. So simply nimeshakuelezea. So hapa unabonyeza add. Hii moja kwa moja Facebook yako itaunganishwa moja kwa moja na Instagram yako kwenye account center. And kufikia hapa, hii ni step ya mwisho. Haya maelezo yaliyo hapa ni kwamba sasa unaweza ukatumia sponsored ad ku grow your audience, unaweza ukashare contact yako na Insta, ukaangalia insight pia na kadhalika. So utabonyeza alama ya kucancel huku kuondoa, and tayari account yako ya Instagram imekuwa business. Now hii account ikishakuwa business, what will left ni kwamba wengi tunatamani kuweza kufanya sponsored ads. Na ili uweze kufanya sponsored ads, kuna mfumo wa malipo lazima uwe umeshaweka, ambako utaingia kwenye setting, alafu ukija kwenye setting utakumbuka hapa tulichagua mwanzo tukachagua creator. Umeona panaonekana creator. Kama ulichagua business patakuwa panaonekana business, lakini mimi nilichagua creator, so nitabonyeza hapo kwenye creator. Alafu ukiangalia katika listi nzima utaona namba moja kabisa ya kwanza imeandikwa ad payment. Ad payment au promotional payment itaelekana imeandikwa katika hayo mawili matatu, utabonyeza hapo, kisha utaona sehemu imeandikwa payment method. Make sure panaonekana kama panavyoonekana kwangu mimi, utabonyeza payment method, alafu subiri pafunguke. Huku ndo utaweka kadi yako ya malipo kwa ajili ya kufanya promotion ads. By the way, hiyo topic nitakufundisha vizuri kwa madarasa yanayofuata, lakini right now I hope umeweza kuibadilisha akaunti yako ya Instagram into business or professional account. Niambie kwenye comment kama kuna sehemu yote pamekwama kidogo, pamekutatiza. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata maudhui mengine yanayofuata, na pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa pindi tunaposhare maudhui yetu uwe wa kwanza kuyaona. Please usisahau kushare na kutuambia kwenye comment popote ambapo panakutatiza. Tunaitwa Duka Huru. Bye bye.